Hii ndio hali halisi ya wakulima katika maeneo mbalimbali hapa Babati mkoani Manyara ambao wamefikia hatua ya kuvuna mabua baada ya kupanda mahindi, na kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo, basi wakashindwa kabisa kuvuna mahindi na kuamua tu kutoa mabua ili waendelee na kilimo kingine. Sasa hapa wanazungumza hawa wakulima baada ya hali hii kuwatokea kwao, nini ambacho wanakitarajia kutoka kwao, lakini ombi lao kuu kwa serikali ni nini hasa kipindi hiki ambacho kipindi hiki ni cha ukame, hasa kwa wakulima ambao wanalima mahindi na mazao mengine. Kutoka hapa Manyara, niite Elias Ernest na hii ni Wasafi Media.
Hali tulionayo kwenye kijiji chetu cha Malangi, tumekumbwa na ukame kama unavyoonekana. Watu tumejitahidi kupanda kwa tarehe nzuri. Tumezoea miaka yote tunapanda tarehe kama hizi, mvua zinawahi. Kipindi kama hichi mahindi kama haya yanakuwa tayari kabisa. Tayari tunakuwa tumeepuka janga la njaa. Lakini sasa mwaka huu kumekuwa na utofauti. Mahindi yote yaliyopandwa tarehe za mwanzoni yameishia, na pia kuna mengine yamepandwa tarehe za mwishoni mwishoni kwa mahindi ya mwisho ya nyuma, pia hatuko nayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumekumbwa na janga hili. Matumaini yetu tulitegemea labda mvua kabla ya mwezi wa tatu, lakini kwa maana hiyo pia tumeshapoteza matumaini. Mvua hata ikiwahi sasa hivi huwezi panda mahindi yakafika.
Tumetumia gharama kubwa kuangusha mashamba, kupanda mbegu, tumepanda mbegu bora. Tumepata hasara kubwa. Kwa kweli hatuna mafanikio na hatuna mahali pa kuangalia tena. Kwa kweli hali ni mbaya. Na tumepanda mapema kwa sababu mwaka jana mvua zilikuwa chache, tulivuna kidogo na tukasema labda tukipanda mapema itatusaidia. Na kwa hali ya kawaida ungekuta leo tumeshavuna mahindi haya ya kwanza, lakini ni kinyume. Mungu ana mipango yake. Tukiuliza tunaambiwa ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini sasa serikali utuangalie basi kwa hali tulio nayo. Kwa kweli hali ni mbaya na hatujui mwakani itakuwaje. Kama mwaka jana mvua zilikuwa pungufu, hali ikawa hii. Mwaka huu haikunyesha kabisa. Mimi nikuhakikishie mvua ni moja tangu tumepanda mpaka yako hivi, mvua imenyesha moja. Hatuilaumu serikali kwa mvua, lakini tunasema ituangalie basi katika akiba yake kwamba iweze kutusaidia kwa wananchi wale ambao angalau basi kama wanaweza kuuza kitu wakanunua mahindi, basi wapate mahindi yale ambayo ni ya bei nafuu.
Asilimia kubwa ya kijijini ni nguvu ya mwananchi kulima, kupata, kujenga, kufanyaje. Sasa mategemeo yetu sasa yameshayayuka. Sasa huwezi kuendelea kimaisha tena kwa sababu ulikuwa unategemea labda mbaazi au mahindi ive uuze upeleke mtoto shule. Sasa hivi huwezi kumpeleka tena. Mahindi kama imekauka, kama labda umekodisha eka yako mbili zimekauka zote, utafanyaje labda kama mategemeo yalikuwa ni makubwa. Kwa sasa hivi mategemeo sidhani kama kuna mtu anategemea tena, labda kuna mategemeo baadaye ataendelea na maisha yake. Wewe mwenyewe unaona jinsi nilivyokuambia, hamnaga mwananchi yoyote anategemea kilimo. Sasa hivi mvua hamna. Labda alikuwa anategemea mvua ikinyesha apewe kibarua palilie kanunue mahindi. Sasa hivi mvua hainyeshi. Haya, nani atatoa kibarua labda mahindi yake paliliwe na ukavu? Hamna. Kwa hiyo ina maana hali ya kiuchumi ni ngumu.
Baada ya wakulima kutoa ya moyoni juu ya kilimo cha msimu huu kuharibiwa na jua kali na hasa kuamua kuvuna mabua, hasa wakulima wale wa mahindi. Sasa tukaamua kumtafuta mkuu wa wilaya Babati ambaye hapa anazungumzia mipango iliyopo kama serikali ili kugawa vyakula kwa wananchi wote ambao baadhi ya sehemu kuna janga kubwa ambalo wana uhitaji wa vyakula.
Kwanza ni wape pole wakulima wote wa wilaya ya Babati na wengine, kwa sababu Tanzania ni moja, kwenye maeneo ambayo mwenendo wa mvua si mzuri kama ambavyo tumeutarajia wakati wote, na wamewekeza kwenye kilimo na mvua zimeshindwa kuwa rafiki na mazao yanaharibika. Pia mwaka jana kuna baadhi ya maeneo hayakupata mvua za kutosha, kwa hiyo mavuno kuna baadhi ya maeneo hayakuwa mazuri na tukalazimika kuomba msaada wa chakula, na serikali ya Dr. Samia imeridhia na tuna chakula cha msaada. Hivi ninavyokuambia kwa wilaya ya Babati tayari NFRA kwa mwongozo wa Wizara ya Kilimo Imeshaniletea tani zaidi ya 280 ambazo zimesambazwa kwenye vituo kadhaa. Na hivi ninavyozungumza tumetengeneza utaratibu wa kuwa na vituo kwenye kila tarafa. Kwenye kila tarafa wananchi kupitia wawakilishi wao kwa maana ya wenyeviti wa serikali za vijiji na za mitaa na waheshimiwa madiwani, tumekubaliana tutumie senta ipi. Kwa kwenye hiyo senta basi chakula kinakwenda, kwa sababu sio wote wenye mahitaji. Mimi nina kata hapa ambazo zimeniambia wao wanajitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo sio wote, ni baadhi. Kuna kata kwa mfano za huko juu huko wao wamesema hawahitaji. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo wanahitaji vyakula vimesogea mpaka kwenye ngazi ya tarafa na vinaendelea kusambazwa. Watu wa NFRA wapo, lakini kwa sababu ya unyeti wa jambo lenyewe, watendaji wa serikali kuanzia ofisi yangu, maafisa tarafa na watendaji wa kata na watendaji wa serikali za vijiji na mitaa wakiongozwa na maafisa kilimo, tunashiriki moja kwa moja kuhakikisha wananchi wanapata chakula wale wenye mahitaji, kwa sababu mwongozo ulikuwa wanajiorodhesha na kila mmoja anaeleza kiasi cha chakula anachohitaji, basi vyakula vinakuja. Yaani vinavyozungumza vyakula vipo na kwa ujazo huo niliokuambia, na bado wenzetu wa NFRA wako tayari kuleta chakula kulingana na mahitaji. Chakula kipo na bei ni shilingi 880 kwa kilo moja ya mahindi. Kutokana na mazingira sasa haya ambayo na nyinyi mmeyaona na yapo, niendelee kutoa angalizo na kuwaasa wananchi wangu wa wilaya ya Babati, waajiri wangu ninawapenda sana. Chakula kitakachopatikana kiwe kingi kwa kiasi gani, kiwe kidogo kwa kiasi gani, baada ya mavuno tukijaliwa, kitunzwe. Kitunzwe kwa sababu mwenendo wa mvua wote tumeuona. Kwa hiyo tuhakikishe tunatunza chakula, tunakitumia vizuri. Masuala ya kuchukua vyakula unakwenda kupikia pombe, unakwenda kufanyia nini, madhara yake yatakuwa makubwa sana kuanzia mwezi Julai na kuendelea, na ikiwezekana mwanzoni mwa mwaka 2024, Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Kwa hiyo mavuno yote tutakayoyavuna mwaka huu 2023 tuyatumie vizuri, tutunze chakula vizuri, tuishi kwa nidhamu, kwa sababu mwenendo wa mvua tumeuona. Kwa tunatarajia mavuno yetu hayatakuwa makubwa sana, kwamba tutavuna na tutakuwa na ziada ya kutosha. Kwa tutakachovuna tukitunze, kitusaidie kwa ajili ya kwa sasa na baadaye, ili ikiwezekana masika ya mwaka 2023 mwaka huu mwishoni kwenda 2024 itukute angalau chakula hicho kidogo tulichonacho hatujakitawanya, ili makali ya njaa yasije kuwa makubwa zaidi.